Ndani ya msimu mmoja unafukuza makocha wengi. Sema mimi mwenyewe kweli nimeumia kocha yule kuondoka.
Wamechukua kocha kutoka Singida, wamemleta. Maoni yako yapi? Anaweza kuwapeleka nchi ya ahadi Yanga?
Uwezo huo hana.
Kwa hiyo wenyewe tunashindwa kuelewa pale. Huyu engineer yupo kwenye timu au yupo kwenye CCM? Maana hatueleambie. Kama yupo basi atoke akae mwingine pale.
Uwezo huo hana. Sisi tunaona game ya Singida huko. Uwezo huo hana.
Kwa hiyo yule Yanga wamepuyanga.
Yanga wamepoteana.
Eh bwana mdau, mambo vipi?
Swali kama kawa.
Kama kawa. Eh bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Abdalla.
Eh bwana, Mr. Nasoro Abdalla. Yanga jana wametangaza kwamba wameachana na kocha Saidi. Sasa hivi wana kocha mwingine kutoka Singida, ni kocha watatu ndani ya msimu mmoja. Hii inajenga au inawabomoa Yanga?
Hii inatubomoa.
Kivipi?
Kutokana vipi unaona ndani ya msimu mmoja unafukuza makocha wengi. Sema mimi mwenyewe kweli nimeumia kocha yule kuondoka. Lakini sasa hatujaelewa viongozi wana mpango gani? Wana mpango sisi tukose ubingwa au vipi? Kutokana na kocha huyu kaondoka ni katikati ya msimu. Sisi wenyewe tunaumia kweli yani. Ndio hiyo sasa naona da. Hatujui sasa tutafanya, maana sisi mashabiki. Wao viongozi wenyewe ndio wanajua. Lakini mimi naumia sana.
Kwenye hili viongozi wamekosea au wamepatia? Maana ni kocha watatu ndani ya msimu mmoja.
Viongozi wamekosea.
Wamekosea sana.
Wamekosea sana.
Kwa maana hii kwamba ina uwezekano Yanga msimu huu akapishana na ubingwa.
Ubingwa tunaweza tusipate. Kama ndio hivi shaanza hivi. Ubingwa hawezi tusipate.
Kwa sababu leo mwanachama na aliyekuwa msemaji Jerry Muro amesema kwamba injinia atoke hadharani awaambie mashabiki na wapenzi wa Yanga changamoto nini timu inabadili badili. Hii kitu huoni kama kinaweza kaanza kuleta migogoro ndani ya club?
Engineer kwanza ile mechi ya mwisho tuliocheza ile ubingwa engineer hakuwepo. Engineer alikuwa huko kwenye mambo ya CCM. Kwa hiyo wenyewe tunashindwa kuelewa pale. Huyu engineer yupo kwenye timu au yupo kwenye CCM? Maana hatueleambie. Kama yupo basi atoke akae mwingine pale. Ndio hayo tu.
Huyu kocha unavyomuona aliyeteuliwa jana ambaye alikuwa Singida anaweza kuwapeleka kwenye mafanikio au naye tunasubiri tumuone vizuri zaidi?
Mimi sijawahi kumuona kusema kweli. Subiria kwanza tumuone naye. Sijakuwa kama hiyo gusa achia twende turudi KMC.
Baada ya kutoka klabu bingwa.
Ndio hivyo tutafanyaje sasa? Tunasikiza viongozi.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Hatuna la kuongea.
Na tuseme kwamba mwisho wa msimu nitarudi hapa kuja kupata maoni yako kama Yanga akichukua ubingwa, bwana lile kocha umelionaje?
Sio rahisi. Kuchukua ubingwa Yanga safari hii? Sio rahisi.
Kabisa.
Kabisa.
Ushakata tamaa.
Nimeshakata tamaa.
Ubaya ubwela wanabeba ingoma.
Wanachukua.
Bwana, bado mna mechi nao lakini tarehe 8 so mmesema atoki mtu kwa Mkapa.
Sijajua. Na kwa jinsi wenyewe hivi. Sina uhakika.
Mambo yameanza kuvurugika mapema.
Ndio hivyo sasa tutafanyeje sasa?
Kikubwa lakini watu wawe na subira, waiangalie timu, chochote kinaweza katokea.
Tuangalie maana tusione ile nini sijui safari hii, yani kwa kipindi hichi hapa Yanga hamna kitu.
Shi brother.
Kama kawa, kwa majina nakuita nani?
Kama kawa. Naitwa Deogratias Francis Layo.
Jina maarufu Deo.
Deo.
Bwana Deo, jana Yanga jioni wametangazwa kwamba wameachana na kocha wao mzee wa Gusa, achia twende kwao. Wameleta kocha mpya. Huyu ni kocha wa tatu ndani ya msimu mmoja. Tafsiri ni nini? Yanga wamefeli, Yanga kuna kitu anakitengeneza, ubingwa ndo bye bye, au unaamini kwamba Yanga wanaenda kutetea taji lao?
Yanga wamefeli kumfukuza kocha sasa hivi. Wamefeli sana kumfukuza kocha sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu kocha alikuwa anafanya vizuri, anamfunga mtu goli 4-3. Alikuwa anaendelea ana muendeleo mzuri. Ndio hicho mabadabu yangu ndio nakwambia. Mimi imeniuma sana kutokea kitu kama hiki, kimeniuma sana mimi.
Lakini pale Yanga kuna wataalamu wanachagua makocha bora wanawaleta, atapatikana kocha mwingine bora kama yule, 5-5 zitaendelea, au sio msimu huu tena?
Kwa kutulia, sio kwa kwenda haraka haraka, kwa kutulia. Kama kocha unakurupuka kumchukua, kwa kutulia, unampata kocha mzuri mpaka utulie. Yule kocha sasa hivi mimi singetamani wamfukuze, ningetamani wamwache yule yule. Mimi mwenyewe imeniuma sana nafsi.
Wamechukua kocha kutoka Singida wamemleta, maoni yako yapi? Anaweza kuwapeleka nchi ya ahadi Yanga?
Uwezo huo hana.
Bwana, sikaja juzi tu, umemjuaje?
Uwezo huo hana. Sisi tunaona game ya Singida huko. Uwezo huo hana.
Kwa hiyo yule Yanga wamepuyanga.
Yanga wamepoteana. Yanga wamepoteana.
Kwa msimu huu tusitegemee ubingwa.
Usitegemee chochote.
Hata kimataifa nafasi wanaweza wakakosa.
Kabisa hiyo.
Kabisa anaweza kukosa.
Bana, mimi nitakutafuta baada ya msimu kuisha nikwambia bwana, umewaona Yanga wametetea ubingwa
Kimataifa watapata, lakini ubingwa hamna.
kwa sababu ya mambo ya kubadili badili makocha.
Makocha kubadilisha makocha sana. Ndio hivyo.
Wewe unahisi changamoto itakuwa nini ndani ya timu, uongozi wenyewe au wachezaji wa kuna sehemu wana changamoto kwa walimu wanaoletwa?
Uongozi wenyewe, sio wachezaji, wachezaji wako vizuri. Uongozi wenyewe.
Lakini uongozi huu wa engineer si ndio uongozi ambao umefanya mambo makubwa pale Jangwani, kumbadili kocha tu leo hii ndio uonekane una changamoto uongozi?
Uongozi unaanzia ndani unatoka nje. Uongozi unaanzia ndani unatoka nje. Ila ni uongozi wenyewe ndio unaamua kufanya mabadiliko.
Kwa hiyo kwenye hili viongozi wamefeli.
Hapo wamefeli, mimi sijaunga mkono.
Bana, mimi nikutakie kila la heri, tutakutana hapa bana. Yanga akishachukua ubingwa nitarudi hapa.
Mimi utanikuta hapa hapa. Utanikuta hapa hapa.
Basi tuombe uzima.
Tuombeane uzima brother.
Haina noma.